Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na mamlaka ya uchaguzi huu ni waziri ofisi ya Rais mwenye dhamana ya serikali za mitaa na tawala za mikoa. Kwa hiyo NEC haihusiki na uchaguzi huu. Tayari mamlaka ya uchaguzi imeshatangaza tarehe ya uchaguzi. Ni tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu. Ndiyo siku tutakapopiga kura kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 10 kamili zoezi litakuwa limehitimishwa. Uchaguzi wa kupata viongozi wetu wa serikali za mitaa. Na mamlaka hiyo ya uchaguzi imetoa kanuni, maelekezo na miongozo ya msingi ya kutusaidia katika uchaguzi huu. Mwenyekiti, kwanza niwapongeze. Nimeambiwa hapa tulipo serikali yetu ya mtaa yote, mwenyekiti na wajumbe watano wa kamati ya mtaa wote ni CCM. Jamani, hongereni sana. Hivyo ninaona sina kazi kubwa sana, kwa sababu nina imani ya kwamba walioko madarakani ambao watakoma rasmi tarehe 22 mwezi wa 10 ndio mwisho wao, wamefanya kazi nzuri. Sina wasiwasi na ninaamini tarehe 24 mwezi wa 11 mapema kabisa saa 3 hivi tumeshatangaza ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, ninaomba leo niongelee mambo kadhaa. Moja, nataka niongelee juu ya sifa za mpiga kura. Kama nilivyosema, uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na TAMISEMI. Moja ya sifa ya mtu ambaye kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunapaswa kumshawishi ili akajiandikishe na aweze kutupigia kura, awe na sifa zifuatazo. Moja, lazima awe raia wa Tanzania. Raia wa Tanzania peke yake ndiye anayeruhusiwa kujiandikisha na kupiga kura tarehe 24. Kwa hiyo yeyote ambaye ni raia wa Tanzania unamfahamu, mshawishi aende akajiandikishe na awe ametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea. Ndugu zangu wana CCM, mwaka 2014 mpaka leo kuna vijana wengi wametimiza umri wa miaka 18. Twendeni tukawashawishi, twendeni tukawahimize wajiandikishe kwenye daftari na orodha ya wapiga kura wa mtaa wetu wa Madale, ili tarehe 24 waweze kutusaidia kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea ana sifa za kupiga kura na kujiandikisha. Lakini awe ni mkazi wa eneo husika. Maana yake awe ni mkazi wa Madale. Na tunaposema mkazi, maana yake ni mtu yoyote mwenye kaya anayeishi kwenye kaya inayopatikana ndani ya mtaa husika. Mtu yoyote ambaye haishi ndani ya huu mtaa, hata kama anafanya biashara hapa Madale, lakini makazi yake yako Wazo, haruhusiwi kujiandikisha kupiga kura Madale, atajiandikisha kule Wazo. Sasa najua ninyi ni wataalamu sana, maeneo mengine huko ambako tumepigwa, wale jamaa wa upande wa pili wale walikuwa wanasomba watu kutoka maeneo mengine Wanawaleta kujiandikisha kwenye mitaa ambayo hawahusiki. Mwaka huu tumewaambia vijana wetu kuwa macho, hakuna mamluki kuandikishwa kwenye mitaa yetu. Lazima awe mkazi wa eneo husika, na tujiridhishe ya kwamba huyu anaishi kwenye mtaa wetu. Lakini lingine, awe ni mtu mwenye akili timamu. Mtu mwenye upungufu wa akili sheria imemkataa, haruhusiwi kujiandikisha. Lakini lingine, ili aweze kupiga kura, ndugu zangu, lazima awe amejiandikisha kupiga kura. Na hili naomba nilisisitize, TAMISEMI tayari wameshatoa tarehe za uchaguzi na tarehe za kujiandikisha. Viongozi wangu wenye vitu wa mashina ambao tunawategemea sana, hapa ndipo mahali tunapowategemea. Ili mtu aweze kutusaidia lazima awe ameandikishwa kwenye daftari la kupiga kura. Na ili niweke wazi, serikali za mitaa, usiseme mimi niliandikishwa 2014. Tunapofika uchaguzi wa mwaka huu lazima ujiandikishe upya. Kwa hiyo wenye viti wa mashina na wajumbe ni waombe, twendeni tukafanye kazi ya kuwahimiza Watanzania na wale wote wanaokaa kwenye maeneo yetu kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura la mtaa wetu. Na kanuni hizi zinasema zoezi la uandikishaji litaanza tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10. Kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10. Tuna wiki mbili mbele yetu. Zoezi la kuandikisha wapiga kura litaanza. Tuombe sana, tuwahimize Watanzania waende wakajiandikishe. Na Chama cha Mapinduzi kinatambua mchango wa wenyeviti wetu wa mashina kwa kazi nzuri wanaofanya. Na ndio maana katibu mkuu ametoa maelekezo yaliyotolewa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya kwamba vinaandaliwa vitambulisho maalum kwa ajili ya wenyeviti wetu wa mashina kutambua mchango wao wa utendaji wa kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Vitambulisho vile vinavyoandaliwa wataruhusiwa na wameshaagizwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ya kwamba mwenyekiti wa shina anapokuja kwenye ofisi yoyote ya umma akiwa na kile kitambulisho cha uwenyekiti wa shina kilichoandaliwa na CCM makao makuu, asikae kwenye foleni, ahudumiwe mara moja na aondoke. Hao ndio mabosi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo wenye viti wetu wa mashina tunawategemea sana kwenye hili. Kuanzia leo mnapoondoka tarehe 8 tunaanza kuandikisha wapiga kura. Piteni kushoto na kulia, waleteni Watanzania, mashabiki wa Chama cha Mapinduzi waje kujiandikisha. Kila mwana CCM ajiandikishe. Kila raia wa Tanzania mumlete ajiandikishe, na tumshawishi na kumshauri akipigie kura Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya kujiandikisha, zoezi hili linakwenda kufungwa tarehe 14 mwezi wa 10. Tumekuwa na changamoto ya kuwaleta watu wetu kwenye siku ya mwisho. Mwaka huu naomba lisitokee. Wenye viti wa mashina na wajumbe wenu, waleteni watu kujiandikisha kuanzia tarehe 8 asubuhi mapema. Zoezi litaanza saa 2, kanuni inaelekeza mpaka saa 12. Maana yake hata yule ambaye yuko kazini ana uwezo wa kuwahi saa 11, saa 11:30 akaandika jina. Zoezi la kuandikisha wapiga kura litakuwa la siku 7 tu. Na hili linahusisha Watanzania wote wenye umri wa kuanzia miaka 18. Hata kama ulijiandikisha kwenye daftari la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, uchaguzi wa mwaka 2015, huu uchaguzi huu unajiandikisha upya. Ukishajiandikisha kuanzia tarehe 16 ni siku Ya kwenda kukagua kama umeandikishwa kwa usahihi. Naomba mnisikilize. Ukimaliza kuandikisha kuanzia tarehe 15, rudi pale serikali ya mtaa. Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wameelekezwa, baada ya kukamilisha zoezi la uandikishaji watabandika majina ya wote walioandikishwa. Lengo ni ili Watanzania, wananchi wa mtaa husika, waende wakasome wakahakikishe majina yao yapo kwa usahihi. Kwa hiyo kuanzia tarehe 15 kutakuwa na muda wa kwenda kuhakikisha majina yako, na uhakikishe vizuri. Wale ambao tunawapa kuandikisha, wakati mwingine ni binadamu, wanakosea, na kwa sababu wanakosea tunatakiwa kurudi kuhakikisha. Je, jina langu ameliandika vizuri? Je, alichoandika kinaendana sawasawa na kadi yangu au kitambulisho changu? Siku ya kwenda kupiga kura utatakiwa kwenda na moja ya vitambulisho vifuatavyo. Kwa hiyo unapokwenda kwenye zoezi la kuandikisha, hakikisha majina yako yanaendana sawasawa na kitambulisho mojawapo nitakachokitaja. Na ukikuta wamekosea jina lako, unatoa taarifa kwa msimamizi wa uchaguzi msaidizi, wanarekebisha jina lako ili tarehe 24 mwezi wa 11 usije ukakosa haki yako ya kupiga kura. Kawawa safi. Vitambulisho ambavyo vitatumika ni hivi vifuatavyo. Moja, kitambulisho cha mpiga kura. Wale mliojiandikisha 2015, kile kitambulisho chako cha mpiga kura ukitunze. Siku unapokwenda kupiga kura tarehe 24, msimamizi wa kituo atahitaji kujua utambulisho wako. Utataja jina lako, ataangalia kwenye ile orodha, lakini sheria inamtaka akuombe kitambulisho ili ajiridhishe kwamba huyu ndio Amina Juma. Kwa hiyo moja ya vitambulisho vitakavyotakiwa kile cha kupiga kura. Kitambulisho kingine ni kitambulisho cha kazi. Kama umeajiriwa, kuna vile vitambulisho vya Mheshimiwa Rais vya wafanyabiashara wadogo wadogo vitatumika. Hati ya kusafiria passport itatumika. Kadi ya bima ya afya itatumika. Kitambulisho cha shule au cha chuo kitatumika. Kitambulisho cha mifuko ya hifadhi ya jamii kitatumika. Leseni ya udereva au kitambulisho cha taifa. Sasa uhakikishe katika hivi 8 unaanza kutunza, na tarehe utakapokwenda kujiandikisha hiyo tarehe 8 mwezi wa 10, hakikisha jina lako linaendana na jina lililo kwenye kitambulisho chako. Tuko pamoja jamani? Uhakikishe jina lako linaendana na jina lililo kwenye kitambulisho chako. Sasa utaniambia mbona mimi sina kitambulisho chochote? Kwa wale ambao hawana kitambulisho chochote, bado kanuni hazijawanyima haki ya kupiga kura au kujiandikisha. Sheria inasema
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.